Ambacho labda kimepungua na hiki wakikiongeza katika msimu unaofuata, kuna fedha nyingi zaidi ambazo wanaweza kutengeneza.
Yanga wanatakiwa wakamilishe mchakato wao wa transformation. Baada ya kufanya hivyo kila kitu kitakaa sawa sawa. Kwa hiyo haya mambo mengine yote tutakuwa tunapiga porojo kwa sababu mashabiki na wanachama wa Yanga hawajaanza kwenda leo uwanjani.
Kabisa.
Klabu ina zaidi ya miaka 80, watu wamekuwa wakifurika mara kwa mara Yanga inapocheza. Kwa hiyo hakuna story kubwa kwa Yanga kupata watu 60,000 uwanja wa Mkapa. That's not a story kwa sababu Yanga inaweza ikajaza viwanja hivyo hata vitano au sita. Lakini nini kinafuata baada ya kujaza hivi viwanja? Tukiendelea kusema tu kwamba mtaji mkubwa wa mashabiki walikuwepo, hii timu ina miaka 80.
Yeah.
So kitu pekee ambacho nadhani kinaweza kikaibadilisha Yanga ni kukamilisha mchakato wa mabadiliko. Baada ya hapo watu waingie ndani waende kuinvest. Wakishatumbukiza pesa, maisha kuanzia hapo yatakaa sawa sawa. Kwa hiyo hicho tu ndicho ambacho kina uwezo wa kuleta utofauti. Tofauti na hapo watakuwa wanarudi pale pale. Hakuna kitu kipya ambacho wanakifanya, matamasha yatakuwa yanabadilika, tarehe zitakuwa zinabadilika, maisha yataendelea kubakia kuwa yale yale.
Kabisa. Unajua mshabiki mwingine ni mpaka umsukume. Yaani hivi hivi hawezi kunani kuchangia club.
Tunu, hivi unaona jinsi gani mashabiki, angalia mashabiki kwa mfano ambao unalumbana nao wewe kwenye kupitia social media. Ni moja, sio?
Wengi sana yeah.
Wangapi ambao ukiandika kitu ambacho kitakuwa kinahusu Young Africans labda wamekosea alafu kawazungumzia. Wangapi wanakuja juu?
Hatari. Hatari, wengi sana.
Yeah, it show passion ya huyu mtu kwenye club, sio? Inaonesha always Tanzania mashabiki wanazipenda klabu zao zaidi kuliko football.
Kimshabiki zaidi.
Lakini inapokuja issue kwamba sasa hebu tuinufaishe club kwa mapenzi yetu, pale ndio panakuwa problem.
Panakuwa na mtihani.
Lakini wana uwezo wa kuilinda klabu kwa mitusi, mapanga, shoka na kila kitu. Wanaweza kulinda klabu zao. Na sizungumzii upande mmoja, nazungumzia kwenye vilabu vikubwa hivi vyote vile vile.
Ni klabu zote.
Kulinda, ukiandika kitu mfano chochote ambacho kinahusu klabu moja, jiulize swali, yani ambaye hajakuelewa, wachache wanakuwa wanakuelewa, ambao watakuwa wanapenda, wanaokuelewa ujue ni watu wa mpira, wanapenda mpira.
Yeah.
Ambao hawajakuelewa wanaipenda klabu hii, Sasa jiulize swali.
Wanaweza kutukana.
Sasa kwa passion iliyokuwepo, huyu mtu akitumia nguvu alizokuwa nazo kuweza kuinufaisha club, ina maana ingeweza kuwa kunufaika zaidi. Of course sio njia rasmi, natolea mfano, sio njia rasmi.
Njia rasmi.
For instance, kuna watu let's say 60,000 waliotokeza katika uwanja wa Mkapa jana. Hawa watu 60,000 ambao wamejitokeza katika uwanja wa Mkapa, mfano nasema tulikuwa tunazungumza off record, akapita mtu anasema bana, shilingi 1,000 inaichangia Yanga, nimeingia bana 1,000 inaichangia Yanga, au zile tiketi ambazo zimekatwa katika uwanja kwa ajili ya siku ya wananchi, tukasema tiketi kiingilio cha shilingi 2,000, tukasema utaingia watu kwa shilingi 3,000.
Buku tu.
Hii shilingi 1,000 itabaki kwa ajili ya mchango wa klabu, hii nyingine kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo kwenye ile ticket kuna fungu ambalo litaenda sehemu fulani, lingine litaenda sehemu fulani. 1,000 mara 60 ni milioni 60, ni milioni 60.
Ukipiga hapo kwa watu yes, kwa 60,000, 60.
Mfano ni huyu mfano mdogo. Nasema sio njia rasmi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kuweza kunufaisha.
Milioni 60 kwa kila mwezi unafikiri.
Lakini kiungo mkongwe na Oscar, mimi nafikiri hili sasa ni jukumu la viongozi wa Yanga wenyewe.
Si njia.
Ninavyofikiri wao kutengeneza njia za kuchukua hiyo pesa kutoka kwa wanachama wa Yanga na mashabiki. Sio mashabiki kuamua tu kwamba tunaweza tukatoa hiki. Wao kutengeneza njia rasmi ili watu waweze kutoa hiyo kitu ya.
Na ndio maana nasema sio rasmi. Yaani mfano.
Si ndio?
Ukisikia milioni 60 unapata picha pesa nyingi sana, lakini sio kwenye mpira wa kisasa. Yaani milioni 60 ambayo unaisema Yanga wakiingiza kwa mwezi inapaswa kuwa mshahara wa mchezaji mmoja.